Kwa majina naitwa Kumbusho Dawson. Ni mwanaharakati na nafanya kazi na shirika la Reach Out Tanzania. Nilipeleka kesi mahakamani ambayo inahusiana na chipukizi. Chipukizi ni wale watoto wadogo ambao wanajishughulisha na siasa, hususan Chama cha Mapinduzi. Na hii ilikuja kutokana na tukio lililotokea mwezi Disemba mwaka 2023 ambapo Chama cha Mapinduzi chini ya UVCCM kiliendesha chaguzi kuanzia ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na baadaye ikaja ngazi ya taifa, kwa kila ambacho walikiita kutafuta viongozi wa chipukizi ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na ngazi ya taifa. Sasa baada ya lile tukio nilishauriana na wanasheria ili kuona kama lile swala lipo sawa kisheria. Na kwa usaidizi wa wanasheria wangu tukaja tukabaini kwamba kwanza ni kinyume na katiba ya Tanzania, kwa sababu katiba ndio inaweka mazingira ya namna ili mtu aweze kuwa mjumbe wa chama cha siasa awe na miaka 18 kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2019. Lakini pia inazungumza kwamba ili mtu uweze kuwa kiongozi ni lazima uwe umefikisha miaka 21. Sasa kwa misingi hii ya katiba ya nchi na kwa misingi ya vyama vya siasa, unaona kwamba lile tukio la mwaka 2023 ambalo lilifanywa na Chama cha Mapinduzi chini ya Umoja wa Vijana wa CCM ilikuwa ni kinyume na katiba ya nchi, lakini ilikuwa kinyume na vyama vya siasa ambao sheria hiyo imetungwa. Na tutakumbuka kwamba pamoja na maboresho mengine ambayo yalifanyika mwaka 2019, moja ya mabadiliko yalikuwa yanahusisha masuala ya Green Guard, kuto kutumia wale Green Guard katika shughuli zozote za ulinzi. Sasa kwa misingi ya haya makosa ambayo tumeona sisi, tunaona kwamba kulikuwa na uvunjaji wa katiba, kulikuwa na uvunjaji wa sheria ambazo tumejitungia. Tumeona kwamba kuna impunity. Hatuwezi tukaruhusu kama taifa watoto wadogo ambao wapo chini ya miaka 18 na miaka 21 waweze kujihusisha na shughuli za siasa, active politics. Kwa hiyo niliwasilisha shauri mahakamani, tulifungua kesi tukiishtaki bodi ya wadhamini ya Chama cha Mapinduzi, lakini msajili wa vyama vya siasa, kwa sababu msajili wa vyama vya siasa ana jukumu la kuhakikisha kwamba anaangalia shughuli zozote za vyama vya siasa. Sasa kama aliona lile swala na akakaa kimya, manake inabidi naye awe ni sehemu aweze kutujibu kwa nini alikalia kimya hili swala. Lakini mtu wa tatu ni AG. AG kwa maana ya mwanasheria mkuu wa serikali, yeye ndo ana jukumu la kuhakikisha kwamba sheria zinafuatwa. Kwa hiyo tumefaili hii kesi kwa lengo la kutaka mahakama iweze kutuambia, je, ilikuwa ni sahihi? Maana sisi kama taifa ni lazima tuhakikishe kwamba nchi yetu inaongozwa kwa misingi ya kisheria. Katiba ikiwa inavunjwa, sheria ambazo zilikuwa zinavunjwa, au tunatunga sheria ili ziweze kutumika kwa watu wengine na lakini kwa chama fulani waweze kufanya chochote, tutakuwa tunaongoza nchi ambayo haifuati misingi ya kisheria. Kwa hiyo tumefaili hii kesi ili kuweza kuomba ufafanuzi. Je, lile tukio lililofanywa na Chama cha Mapinduzi la kuendesha chaguzi kwa watoto wadogo wanaoenda shuleni lilikuwa ni sawa kisheria? Je, lilikiuka? Tunataka mahakama itolee ufafanuzi. Je, ilikiuka katiba ya nchi? Kwa hiyo tunaomba hizo relief. Lakini pia tukumbuke kwamba tuna mikataba ya kimataifa ambayo sisi ni signatories. Hiyo mikataba ya kimataifa inalinda watoto pia. Kitendo cha kuwatumia watoto wadogo, nilisikiliza, nilifadhaika sana. Mtoto ambaye hajui kitu chochote. Kuna mtoto mmoja aliulizwa, nikasikitika, kwa nini unagombea hiyo nafasi ya chipukizi na ujumbe wa umoja wa UVCCM taifa? Akasema kwa nini unagombea? Akasema kwamba nagombea kwa sababu ya baba, chipukizi na ubunge. Kwa hiyo hii scenario unaona kwamba hawa watoto hawaelewi nini wanakifanya. Kuwatumia watoto wadogo ni kinyume na katiba ya nchi, Ni kinyume na sheria za uchaguzi, lakini pia ni kinyume na mikataba ya kimataifa ambayo sisi tumeridhia. Kwa hiyo kesi ilitajwa kwa mara ya kwanza ilikuwa tarehe 13 Februari, lakini pia upande wanao wajibu haya mashtaka kwa maana ya Chama cha Mapinduzi, bodi ya wadhamini wa Chama cha Mapinduzi, lakini AG wakaomba siku 21 ili waweze kujibu hoja zetu. Kwa hiyo kesi iliahirishwa na inatarajiwa tena kutajwa, kusikilizwa ambao wenzetu wajibu hoja watajibu affidavit yetu tarehe 11 mwezi Machi.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.